Tena wapenzi watazamaji, katika kipindi kingine cha siku ya chakula na PPR, ikiwa leo ni tarehe 14 mwezi huu wa 10, tunakutana tena katika viwanja hivi vya Pasua, na leo pia ndio kumbukumbu ya kifo cha baba wa taifa Mwalimu Nyerere. Tutazungumza baadaye kidogo huko mwisho wa kipindi, lakini kipindi cha leo tunaanzia katika banda hili linaloitwa TOSCI, Tanzania Official Seed Certification Institute. Ni moja ya mabanda katika maonyesho haya ya chakula, limekaa vizuri sana na limeleta mambo makubwa mazuri. Sasa hapo ukifikia mbele ya banda la TOSCI, sehemu ya kwanza unakutana na bango zuri sana likielezea mambo ya TOSCI, na pia unaweza ukaona baadhi ya shule ambazo zinafanywa na TOSCI. Kabla hatujaingia rasmi ndani ya banda la TOSCI na kuzungumza na walioko ndani ya banda, hebu tumsikilize kidogo mkurugenzi mkuu wa TOSCI Bwana Patrick Ngwediagi akituambia kidogo kuhusiana na TOSCI.
Naitwa Patrick Ngwediagi, mimi ni mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Udhibiti wa Ubora wa Mbegu Tanzania. Hii ni mamlaka inayosimamia masuala yote ya ubora wa mbegu. Ndiyo taasisi iliyoanzishwa kwa mujibu wa sheria ya mbegu ya mwaka 2003 ili kuwahakikishia wakulima kwamba mbegu wanazonunua na kutumia mashambani zina ubora unaokubalika. Majukumu ya taasisi hii ni pamoja na kusajili watu wote wanaojishughulisha na shughuli za mbegu, iwe watu binafsi, iwe makampuni au chombo chochote kile kinachojishughulisha na tafiti kuanzia na masuala ya mbegu, kuanzia ugunduzi wa mbegu, uzalishaji wa mbegu, uuzaji na usambazaji wa mbegu na shughuli nyingine yoyote inayohusiana na mbegu, hata kuagiza na kusafirisha nje ya nchi. Sisi lazima tuwasajili watu hawa. Vile vile taasisi hii imepewa jukumu la kusajili mbegu zote, aina zote za mbegu zinazotumika katika uzalishaji na biashara ya mbegu. Na mbegu hizi TOSCI huzifanyia majaribio na zikifaulu huzisajili katika daftari la taifa ambalo linatunzwa na ofisi yetu ya TOSCI. Kwa hiyo lipo daftari la taifa linalotunza mbegu zote. Baada ya hapo, taasisi hii pia huhakikisha kwamba mashamba yote yanayotumika kuzalisha mbegu kwa mwaka husika au msimu husika yanasajiliwa na taasisi yetu. Lakini pia mashamba hayo hukaguliwa hatua kwa hatua hadi kuhakikisha kwamba mbegu iliyotoka pale ni mbegu inayokubalika. Na baada ya hapo, TOSCI pia ina jukumu la kusimamia maabara. Ziko maabara kadhaa, lakini maabara kubwa ni maabara ya taifa iliyoko Morogoro ambayo ina ithibati pia ya kimataifa. Hati inayotoka pale inatambuliwa kimataifa, sio Tanzania tu. Na vile vile ziko maabara zingine za kikanda na zenyewe huwa zinafanya kazi ya kuthibitisha kwamba sasa mbegu inayokwenda kuuzwa kwa mkulima ina vigezo vyote vinavyokubalika kitaifa na kimataifa. Haya ndio majukumu makuu ya TOSCI, lakini yapo mengine ya kuendelea kufuatilia wanaoshughulisha na biashara za mbegu kuhakikisha kwamba hakuna udanganyifu wa aina yoyote. Na hivi karibuni tumezindua kupitia waziri wetu mfumo mpya wa kuhakiki ubora wa mbegu kupitia lebo za kielektroniki. Lebo hizi mkulima akinunua mbegu akakwangua akaingiza kwenye simu yake ile lebo, akaingiza ile namba ndani ya simu yake akatuma, atapata ujumbe unaomhakikishia kwamba mbegu hii ni sahihi au sio sahihi, na lebo hii ni sahihi au si sahihi. Kwa hiyo hayo ndio majukumu makuu ya TOSCI kwa kifupi. Tumekuja kuwaonyesha wakulima na wadau wote wa kilimo ni namna gani tunavyohakikishia kwamba mbegu ni bora. Tunatumia vifaa gani, tunatumia mbinu gani kuhakikisha kwamba mbegu zile ni bora na hatimaye kuzipa hati au kuzibandikia lebo inayothibitishia kwamba mbegu ni bora. Mkiingia kwenye banda hili mtaona wataalamu wetu wakiwaonyesha wakulima namna gani tunavyofanya ili kuweza kuwahakikishia na hata kutoa hati au lebo ya ubora ambayo inaitwa lebo ya TOSCI.
Kwa majina naitwa Emmanuel Mwakatobe, ni mdhibiti wa mbegu TOSCI pale Morogoro makao makuu. Katika maonyesho haya tumekuja kuonyesha wananchi wote juu ya majukumu makubwa ya TOSCI. Jukumu kubwa la TOSCI ni kudhibiti ubora wa mbegu Tanzania, kwamba mbegu zote ambazo zinauzwa ziwe na ubora ambao unatakiwa. Na chombo hiki kimeundwa kwa mujibu wa sheria ya mbegu ya mwaka 2003 namba 18. Majukumu ambayo tunafanya hapa ni kusajili wauzaji wa mbegu wanaofanya shughuli zote za mbegu nchini, lakini pia uchukuaji wa sampuli, Ukaguzi wa maduka ya mbegu, ukaguzi wa mashamba ya mbegu na pia upimaji wa mbegu kwenye maabara. Hayo ni majukumu ambayo tunahakikisha kwamba mbegu ambayo inauzwa inakuwa na ubora wa mbegu nchini, pamoja na kuangalia maduka yanayouza mbegu, je, yanakidhi vigezo, yamefuata utaratibu mzima wa kisheria, lakini pia mbegu inauzwa imezingatia vigezo vya kisheria. Kwa hiyo katika maonyesho haya tumekuja kutoa elimu kwa wananchi na wafanyabiashara mbalimbali wa mbegu waweze kujua nini kinapaswa kuzingatiwa katika uuzwaji na manunuzi ya mbegu, kwamba mbegu inauzwa lazima iwe na alama ya ubora ambayo ni lebo ya TOSCI. Lebo hiyo inaonyesha kwamba mbegu hii imekidhi vigezo vya ubora na inaweza kuuzwa na kutumika kwa ajili ya kilimo nchini. Asanteni sana.
Wapenzi watazamaji, hii taasisi ya TOSCI ni moja ya taasisi muhimu sana kwa taifa letu la Tanzania. Ukiondoa Mungu Baba aliyetuumba, alafu na hewa tunaovuta kwa ajili ya uhai, kitu cha tatu kwa umuhimu ni chakula. Sasa ili kupata chakula kizuri, kabla hujapata mazao bora, hatua ya kwanza ni kupata mbegu bora. Ili kuthibitisha kwamba hizo mbegu bora ni bora kweli, wathibiti ndio hawa TOSCI. Hebu niwaingize ndani ya banda la TOSCI sasa muweze kuona ndani ya banda kuna nini. Kuna mabango mbalimbali mnaweza mkaona International Seed Testing Association, kumbe wao wana accreditation ya kimataifa kabisa. Alafu mnaweza mkaona taarifa mbalimbali za mambo ya TOSCI. Hali kadhalika hapa mbele ya banda lao kuna vitu vingi vingi na viona vya kitaalamu kiukweli, na kwa vile mimi si mtaalamu, tuanze kusikiliza mtaalamu akijitambulisha na kutueleza kidogo hapa watu wakija wakuje kuona nini.
Asante. Jina langu naitwa Munguatosha Ngomuo, ni mtafiti kutoka Taasisi ya Udhibiti wa Ubora wa Mbegu Tanzania. Jukumu lingine la TOSCI ni pamoja na kusajili aina mpya za mbegu ambazo zinagunduliwa na watafiti katika vituo mbalimbali vya utafiti na katika makampuni ya mbegu. Jukumu hili tunalitekeleza kwa kuhakikisha kwamba mbegu mpya inayogunduliwa na watafiti inafanyiwa kusajili kwa kutimiza vigezo vya uhalisia, yani vigezo vya uhalisia kwa kuifanyia jaribio la utambuzi, ambalo jaribio hilo linahakikisha kwamba mbegu hiyo ni mpya na haipo tena katika soko, bali ni mbegu mpya iliyogunduliwa na watafiti. Lakini pia tunafanya jaribio la umahiri hasa kwa mazao ya shambani kuhakikisha kwamba mbegu hiyo ina ubora wa kuzalisha vizuri zaidi au kukinzana na magonjwa ukilinganisha na mbegu ambazo tayari ziko sokoni.
Na ofisa mwingine atajitambulisha na kutuambia hizi ambazo tunaona hapa ni nini. Ila mimi pamoja na kwamba sio mtaalamu, kwa kuangalia angalia unaona kabisa kwamba haya atakuwa ni maharage.
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi naitwa Dr. Nora Limo kutoka Taasisi ya Kuthibitisha Ubora wa Mbegu Tanzania, na tuko kwenye maonyesho haya ili kuonyesha kazi za TOSCI. Mojawapo ya kazi zetu za TOSCI ni kuangalia uotaji wa mbegu. Uotaji wa mbegu kwa asilimia ambazo tunapewa na wizara, kwamba kama mbegu tukija kuitesti kwenye maabara yetu, mfano mbegu hii ni mbegu ya maharage, kama ulivyosema ulitaka kuiona mbegu ya maharage. Hii mbegu tunaiangalia ubora wake, alafu tunaenda kufanya mahesabu kupata asilimia. Asilimia yake ya uotaji inatakiwa iwe 85 kwenda juu. Hapo tunaweza tukaweza kumruhusu yule mwenye mbegu kwamba aweze kupeleka mbegu sokoni. Lakini ikiwa chini ya pale, basi hatuwezi kumruhusu aweze kupeleka mbegu sokoni. Pamoja na mahindi ifike 90%. Yanapoletwa mahindi katika maabara yetu, lazima tuweze kuangalia kwamba inafika 90%. Na kama sio 90%, basi hatumpi cheti cha kuuza kama mbegu. Mahindi yake anakuwa auze kama chakula. Kwa hiyo tunakuwa tunampenda mkulima wa mbegu, lakini tunamwambia uza kama chakula. Asante sana.
Asante sana Dr. Nora Limo. Hapa TOSCI pia kuna madaktari. Watu wakiona mambo ya kilimo kilimo wanafikiri madaktari ni hospitali tu. Kuna sehemu nyingine nimefika hapa, kuna vimashine mashine naona, na kuna vitu kiukweli ukienda mbio mbio unaweza ukafikiri huko kwa mganga wa kienyeji hapa. Manake kuna dada atanitambulisha jina na kutuambia hivi tunavyoviona ni nini.
Asante. Kwa majina naitwa Yvonne Gideon Nanyaro, mimi ni mtafiti katika Taasisi ya Kudhibiti Ubora wa Mbegu Tanzania. Kati ya kazi zingine ambazo tunahusika nazo pia, ukiacha kazi ya uoteshaji maabara na kuangalia asilimia ya uotaji, huwa pia tunahakiki usafi wa mbegu maabara, ambako hapa hii mashine unayoiona ni mashine ambayo inatusaidia tunapokuwa maabara kukuza mbegu, hata kama ni mbegu ndogo ndogo kama hizi ambazo ni mbegu za mnavu, huwa tunaziweka hapa na kuangalia. Lengo kuu ni kuhakikisha hii mbegu isiwe imechanganyikana na mbegu za aina nyingine, labda vitunguu na mahindi, lakini pia isiwe imechanganyikana na uchafu Hata uchafu wa mbegu yenyewe, lakini pia isiwe imechanganyikana na mbegu za magugu, haswa yale magugu hatarishi ambayo yakienda kwa mkulima akalima yanaweza yakaharibu ardhi au pengine yakaathiri mazingira na afya. Kwa hiyo lengo kuu hapa ni kuhakiki mbegu iwe na uhalisia. Kama tunasema ni mnavu, tuone mbegu ya mnavu. Kwa hiyo nikitumia hii mashine, hata kama mbegu ni ndogo kiasi gani, inanisaidia kukuza nione hata yale magugu, mbegu za magugu ambazo hazionekani, au kama ina mawe au mchanga, ili ikitoka hapa sasa ikienda sokoni iwe mbegu safi ambayo haijachanganyikana na kitu chochote.
Hii wapenzi watazamaji ni kama magnifier. Asante sana. Na hizi hapa mbegu mbalimbali mnaweza mkaziona hapo, aina mbalimbali za mbegu. Niko sehemu nyingine tena na ninaona tena kuna mashine nyingine, kuna mbegu nyingine naziona, kuna mahindi hapo nayaona, na kuna ofisa mwingine wa TOSCI atanitambulisha jina na kutuambia kitu tunachokiona hapa mbele ni nini.
Mimi kwa majina naitwa Alex Kibaraza, ni mtafiti katika Taasisi ya Kudhibiti Ubora wa Mbegu Tanzania, niko kanda ya kaskazini. Tunapotaka kufanya majaribio ya maabara lazima tuchukue sampuli, na sampuli lazima ichukuliwe kitaalamu, kwa sababu kwenye loti ya tani 40 sample ambazo zitaenda maabara, mbegu ambazo zitaenda maabara ni mbegu ya 400 tu. Kwa hiyo tunaenda kuchukua sampuli, unaona hapa kuna sampler, tunachukua sampuli kitaalamu zaidi ili mbegu zitakazopatikana, sample itakayopatikana pale iwe inawakilisha ile loti nzima ya mbegu ambayo imezalishwa na watu wa kampuni ya mbegu. Kwa hiyo tukishachukua zile sampuli tunaziweka kwenye mfuko huu, mfuko wa TOSCI ambao unakuwa na taarifa zote. Tukimaliza hapa tunakuwa tumepata submitted sample ambayo itatoka kwenye kampuni kwenda kwenye maabara yetu. Tutakapofika maabara, hii mbegu inaanza kugawanywa. Hii mashine inatumika kugawanya ile mbegu ili tupate mbegu ambayo itaenda kufanywa kazi. Na hapa tutakapopata, tutapata ile mbegu ambayo ni mbegu, tutakachopata mbegu 400 ambazo zitaenda maabara, ili sasa matokeo yatakayotoka yasiwe ya upendeleo, yasiwe biased.
Moja ya uzuri wa banda la TOSCI, karibu watu wote wana smile na dada mwingine ana smile. Dada, utaniambia jina lako ni nani? Watu wakija kwenye banda lenu wanasema nini kuhusu TOSCI?
Mimi naitwa Bazila Mrema. Watu wakija kwenye banda letu wanavutiwa sana, kuanzia mpangilio na shughuli zetu tunazofanya kwa ujumla.
Na kabla hatujamaliza rasmi kuongea na katika banda hili la TOSCI, tunarudi tena kwa mkurugenzi mkuu wa TOSCI Bwana Patrick Ngwediagi akitupa ujumbe wa kutuaga katika banda la TOSCI.
Watazamaji, kama mlivyokwishaona hatua mbalimbali tunazochukua kuhakikisha kwamba mbegu inayouzwa na unayopewa kwenda kupanda kulima ni mbegu bora. Kwa haya yote mlioyaona, tunaomba sana usikubali kununua mbegu ambayo haijathibitishwa na TOSCI. Na alama kubwa kama mlivyoona katika hatua mbalimbali, alama kubwa inayomsaidia mkulima au mtu yeyote anayetaka kutumia mbegu bora ni uwepo wa lebo ya TOSCI, lebo ya ubora wa TOSCI. Mbegu yoyote isiyokuwa na lebo ya ubora ya TOSCI usinunue, utakuwa umeliwa. Achana nayo, na ikiwezekana ukimuona mtu anayeuza mbegu isiyokuwa na lebo ya TOSCI, kama huwezi kumpeleka polisi, basi mripoti kwa TOSCI, sisi tutampeleka polisi. Hayo ndio ambayo ningependa kumalizia kipindi hiki kwa kuwaomba kwamba mfuatilie mambo yote tuliyowaeleza na haya yote tuliyowaonyesha, ili mjihakikishe kwamba mnapata mbegu bora na mnapata kipato na tija katika kilimo. Asanteni sana.